Hello, hello, assalamu alaikum. Mambos guys, karibuni sana kwa Jiko ya Mwarabu. Kama ndio mara yako ya kwanza kupita, labda ulikuwa unapita pilika pilika ukapatana na hii video, karibu sana. Mimi naitwa Zamzam Rehema, ama kule TikTok wananiitanga Dr. Kalongolongo. Mimi ndio daktari wa kienyeji wa huku Gulf. Eh? Na sijasomea udaktari na sijasomea dawa za kienyeji, lakini nilikuwa nimelewa na babu yangu mwenye alikuwa ni daktari wa mitishamba, na nililearn vitu nyingi kupitia babu yangu. Alikuwa anaitwa Babu Elijah, na alinifunza vitu nyingi zenye mi hushare na watu. Na hizi vitu nilianza kushare na watu baada ya mimi kupatwa na mashida ya mwili huku Gulf, na baadaye ndio nikakumbuka, si babu yangu alikuwa akifanya hivi na hivi na watu wanapona, basi. Na hapo nikaanza kufanya vitu hizi madawa, na ni madawa chakula zenye tunatumia, matunda zenye tuko nazo hapo kwa nyumba, mamboga zenye tuko nazo kwa nyumba, na nimesaidia wengi ama watu wengi wamesaidika kupitia hii sauti yangu na kupitia mafunzo yangu. Mwenyezi Mungu ameweza kuponya watu wengi sana magonjwa, na najuangaje watu wamepona, watu ndio wananiandikianga, wengine hata wananitumia picha, wananiambia ona venye nilikuwa naona saa hizi. Kwa hivyo karibuni sana to learn. Hata kama uko afya yako ni nzuri, ni vizuri na wewe ujifunze, unaweza ukasaidia mtu mwingine. Na unasikianga ukifunza mwanamke mmoja umefunza ulimwengu mzima. Ndio maana mimi nimekuwa nikifundisha watu wengi, na watu wengi nimeona pia wameanza kufunzana na wengine wameanza kufunza wengine, na ninafurahi sana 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 kwa kuona kitu yenye nimefunza mtu, mtu ameenda amefunza mwingine, na sisi wote tunakuwa tumefaidika. Kwa hivyo karibu sana, tuendelee kuwa pamoja. Okay guys, na nachagua hii ngano yangu ndio iwe safi kabisa, safi kabisa. Na hii ni ngano haijatolewa, hii maganda yake haijatolewa, kwa sababu haya maganda yake ndio dawa. Na nilikuwa nimefundisha watu kuhusu hii dawa, lakini guys, sijui kama kuna mtu atanielewa ile kitu nataka kusema, sijui kama mtanielewa, na naomba Mungu mnielewe. Wenye wataelewa waelewe, na kama hautaelewa unaweza ukauliza jirani yako hapo chini mwenye ata comment, muulize nini ni Zamzam anasema juu sijaelewa. Guys, mi na huko TikTok niko na watu kutoka TikTok wako hapa YouTube, na hao wanajua historia yangu na wanajua zile vitu mimi huambia, na kama venye nimesema babu yangu ndio alinifunza hizi dawa nikiwa kasichana kadogo. Alafu pia imagine nilikuwa natakanga kuwa daktari surgeon wa kuchinja watu, but dreams zangu haziku come true, so hiyo dreams zangu zikaambulia patupu. So nakuanga na hii kitu ya kufunza watu madawa, na ninapenda kujua afya za watu, binadamu venye ameumbwa, hii ni nini na kuanga hapa. Hiyo kitu yani ni kama ni kitu niko nayo, Mwenyezi Mungu amenijalia na ninajua niko nayo, hata licha ya kuwa ndoto zangu ziliambulia patupu. Na watu wengi wamekuwa nikiambia mtu fanya hivi na hivi na mtu anapona. Kwa hivyo hiyo ndio nimekuja kujua hii kitu kumbe ilikuwa ni kitu Mungu alikuwa amenipatia, na hauwezi ukakufa kabla ile kazi Mwenyezi Mungu alikupangia siku moja utafanya haujafanya. Nina sweat, hii ni jikoni na bado ninapika, na nimezima nduthi, tunaitanga nduthi juu inakuanga na kelele sana. Huku kuna kuanga na kelele juu ya kila kitu inatumianga stima. Sasa guys, wale watu wako TikTok wanaweza elewa vizuri ni nini ninasema. Nimekaa siku ngapi sijatoa video kwa TikTok. Mnajua ni kwa nini sijatoa video watu wa TikTok? Sijui kama mnajua ni kwa nini nimekawia bila kutoa video yoyote. Naona maswali ni nyingi, lakini sijaweza kujibu mtu swali hata moja, na nimekawia sana. Mnataka kujua kwa nini? Hii video isipoishi hapa, itabidi unifuate uko YouTube ndio ujue uhondo kwa nini nimekuwa sitoi video. So guys, ile kitu imenifanya nisikuwe nimekitoa video, mimi nimekuwa nikiota. Na mimi sio mara yangu ya kwanza kuota na watu wenye walikufa, lakini ninaotanga na watu wazuri wenye walikufa, labda tulikuwa na ukaribu sana.
Mimi kuna ndoto moja imekuwa ikinisumbua sana, na kuna friend yangu hapa alikuwa na yeye Mwenyezi Mungu amemjalia uanga anajua kutafsiri ndoto. Sijui nitamtoa wapi, kama atasikia hii video nitamtafuta anisaidie kufasiri hii ndoto. Mi nimekuwa nikiota na babu yangu karibu wiki moja saa hizi, siku nyingi sana tangu niache ile video ya mwisho, video yenye nilikuwa nimetoa TikTok ya Momba Aume, na hiyo Momba Aume tena watu wamenisumbua bado, hiyo ndoto nikaiota, lakini kuna kitu nimetuma sistangu anitafutie hiyo dawa ndio niweze kuonyesha watu, juu hivyo ndio mi niliota. Nitafute hiyo dawa nionyeshe watu, juu watu wengi wameiulizia. Na juu ni dawa inapatikana na iko kila mahali, ni heri watu wajue ndio wasaidike. Babu yangu nikiwa mdogo alikuwa ananiambia utakuja kufunza watu kuhusu madawa na watu watapona. Mi nasema zile tu za we babu yangu wewe, acha hizo. So mi nilikuwa namwambia mimi sitatengeneza dawa za kienyeji kama wewe, nitakuwa daktari wa kuchinja watu. Anacheka, ananiambia hata hizi utawaambia kwa sababu hii ndio dawa ya kiasili na hii ndio itaendana na miili yetu. So mi nilikuwa nasaidianga babu yangu sana kutengeneza madawa, juu yeye alikuwanga mzee, kuna vitu hakuwa anaweza kutengeneza, na alinifunza vitu nyingi sana. Na by the way, ile siku nitaenda vacation nyumbani, watu wengi watafaidika sana sana, kwa sababu kuna dawa ninazijua lakini sijui majina. So nikienda nyumbani nitaenda kuzitafuta na watu wengi watafaidika, kama vile watu wengi wamekuwa wakifaidika kupitia hizi vitu nawafunzanga. Sasa mi nimekuwa na ndoto, imagine karibu mara 4 nikiota na babu yangu tukiharvest ngano, tukiwa kwa shamba kubwa ya ngano, hakuna mwisho ya ngano. Na kwetu kambani hakuna ngano. So hii kitu nashindwa tunafanya nini na kwa babu yangu na ngano? Na ni kila siku naota tu kitu moja, ngano, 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 ngano. Ai, mi nauliza bro, bro ni kwa nini naota na babu yangu? Brother yangu akaniambia wewe sitaki ufala, wewe endelea kuota na watu wamekufa. So najiuliza ni kwa nini. So nikajaribu kuuliza, nikauliza watu wengi ni kwa nini naota na babu yangu. Kuna sistangu mmoja aliniambia labda kuna message anajaribu kukuambia kwa ndoto. Nikamuuliza sasa message gani? Ngano? Akaniambia maybe labda kuna kitu babu anataka ujue kuhusu ngano. Mi nikasema, so mi tangu hiyo time sijatoa kitu yoyote huko TikTok, ndio niweze kufikiria vizuri ni nini babu ananiambia labda kupitia ndoto. Mwenyezi Mungu huwaga pia anaotesha watu ndoto. Na nakumbuka ndoto ya mwisho niliota, sijui ilikuwa ni leo ama ni jana, kulikuwa na sijui ni harusi ama ni birthday sijui, na kulikuwa na keki kubwa sana. Babu yangu akakuja, kwanza sijui ni jana ama ni leo, nikaota nilikuwa nakula kobos. Babu yangu akakuja akachukua hiyo kobos akaikanyagia chini. Nikamwambia babu yangu, nikamwambia kwa nini umekanyagia kobos chini? Akaniambia usikule kobos, kula, aliniambia nikule malenge. Juu babu yangu alikuwa anapenda sana malenge. Alikuwa anachemshiwa malenge, anakula ngwashe, vitu kama hizo, hakuwahi kula mkate. So mimi nikaambia Buda, nikaambia babu, si unajua hata sipendi malenge. Babu yangu akaniambia ndio utakula. Haya, mi hiyo ndoto ikaisha hivyo, kukakucha asubuhi nikaamka. So hiyo ndoto mi sikujui iliishia hapo. So I think ni leo nikaota tulikuwa mahali kwa bash na sikujua ilikuwa ni nini, but kulikuwa na keki kubwa sana ya ghorofa kubwa sana. Imagine babu yangu akakuja hiyo keki akaipiga teke yote ikaanguka. He, mi nikaambia babu yangu umenizoea. Ile siku ukaninyang'anya kobos, saa hizi nikaambia babu yangu umenizoea. He, wacha nianze kuchongoa babu yangu kwenda huko. Hata ndio maana unanga meno, unavaanga meno za kuweka, alafu unatembeanga hivi kama umeinama. Ati sasa ni kwa ndoto natukana babu yangu. Na mimi sijai mtukana, but aki kwa hiyo ndoto nilikuwa nimekasirika. We, nikamleta juu. Nikamwambia hakuna venye unaweza fanya hivi, hata kama ni nini hakuna, uzee haiwezi ikakutuma hivyo. Hiyo nini, hiyo ndoto ikaisha. So nikawa nikauliza mtu tu mzee, nikamuuliza hii ndoto ninaota ya ngano, ya ngano ni nini kuhusu hii ngano? Haya, bado kwa hiyo ndoto sasa, hii ni part ingine sasa ya ndoto, but iliishia venye Hiyo keki alipasua pasua. Sasa bado kwa hii ndoto kuna part babu yangu akatuita. So nilikuwa nimeshamtukana. Hey, my friend akatuita. Kuniita kwa venye kuna tu venye alikuwa kwa room yake, alikuwa sometimes alikuwa anatuchapa nikifanya makosa ama na watoto wengine tukifanya makosa alikuwa anatuchapa. So akatuita ile tu design alikuwa anatuita akatufungia. Kutufungia, babu yangu akanichapa. Alafu akaniambia kutoka leo hakuna kukula mkate, hakuna kukula kobos, hakuna kukula chapati, hakuna. Na kama utakula hizi vitu, umake sure umekula ngano hii ngano ukule hata sawa. Na akanichapa, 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 akanichapa kabisa, yani nikalia. Sasa ndio aitengeneze roho yangu, akituchapa, after ametuchapa, hata akiwa tu life alikuwa ananiambia tuthi tukatule iwa, yani tuende tukachune miwa. So kuna dawa ingine tulikuwa tunatengenezanga ya miwa, inatengenezwa na ingine na ingine, na hiyo dawa ilikuwa ya wababa peke yao, wababa. Hiyo ni dawa, sijaiambia watu ni dawa ya nini, but najua kuitengeneza, na ndio hizo vitu zingine nilikuwa nawaambia nimesahau jina yake, so siwezi nikaambia watu ni hii na hivi, na hizo vitu zingine nimesahau, lakini wakati nitaziona hivi na macho yangu nitakumbuka, na kuna labda watu wataniambia hiyo dawa inaitwaje na Kikamba, na nitaelimisha watu. Ilikuwa ni dawa ya wanaume ya kuongeza nguvu za kiume. Ulikuwa unatengenezewa lita 5, unaenda nayo kwako nyumbani. Sawa, unaenda unakunywa, ikiisha shida yako ya nguvu za kiume inakuwa imeisha, na ilikuwa nzuri. Alikuwa anasema pia inaosha damu. So after hapo ndio babu yangu kwa ndoto sasa tukaenda tukachuna miwa, akaniambia tunataka kutengeneza hiyo dawa. So alikuwa anajua juu nilikuwa napenda miwa, akiniambia twende tuchune miwa juu nitakula hizo miwa. So hata kama nilikuwa nimekasirika itaishia hapo, na hivyo ndoto yangu ikaishia hapo. So message yenye babangu alikuwa ananipatia, sijui kama wewe unaweza iget, juu niliambiwa labda kuna kitu nilifunza watu na watu hawakuelewa, kwa hivyo ni jaribu nirudie tena, na ndio maana ninataka kurudia kuhusu hii ngano na venye niliwaambia. Si umeona hiyo ngano yangu nimeisafisha imekuwa safi. Hii ngano nataka nioshe, niichemshe, nitaonyesha process zote tu venye nilifanya ile ingine. Maybe kuna deni yenye sijamaliza ya hii ngano, na ndio babu yangu ache kunikujia kwa ndoto, lakini bahati nzuri anakuja akiwa mtu mwingine mwenye simuelewi, lakini ni babu yangu. Unajua kuota na watu wamekufa pia mi sipendi. So wacha tumalizie hii. So guys, tunataka kuosha ngano yetu. Umake sure umeosha vizuri, imekuwa safi safi kabisa, kwa sababu hii maji yake ndio tunahitaji. Hii maji ndio tunahitaji, so umake sure iko safi. Hata sioni kama itanisaidia. Inaitwa mashkala. Unaiosha hivi, tuioshe kwa running water, si ndio? Hiyo ndio naona itakuwa safi vizuri. Tuioshe kwa running water kwa sababu hii maji ndio dawa. Kuna watu walikuwa wananiuliza ati naisoak. Hapana. Kuna watu walikuwa wananiuliza ati unailoweka kwa maji alafu unakunywa maji yake. Hapana. Hii utachemsha. Chini kwanza tuioshe. Ukikosea kuiosha vizuri ikuwe safi, na hii ni fresh kabisa, haijawekwa dawa, imetoka tu kwa shamba. Huku Warabuni mjue wanapandanga ngano, msisahau. Sijui ni Saudia ama ni nchi gani inapandangwa Uarabuni. Sijui, I think ni Saudia wanapanda ngano sana. Hiyo itakuwa safi, hata mkiona maji yake yenye inatoka Ni maji safi kabisa, hata unaweza ukakunywa. Hivyo ndio nimeosha. Usipoiosha ikuwe safi hapo, ujue inaweza kuleta shida ingine kama ya kuharisha. Sasa ikuwe badala ya kunywa dawa, wewe ndio umeharibu. So guys, ngano yako ati ngano yako, ngano yangu ndio inachemka. Unaona venye inachemka? Una make sure unaipika sasa, ni kuchemsha kabisa. Unaona hiyo maji yake venye imejibadilisha, venye imegeuka, venye inakaa. Sasa hiyo ndio dawa. Amini usiamini, hiyo ndio dawa. Yaani wetu ni ukubali usipokubali, hii ndio dawa. Hii imetumiwa karne karnes. Ngano ina faida nyingi sana. Ngano ni chakula halali. Vitu halali zenye tulitengenezewa na Mwenyezi Mungu, tukaumbiwa na Mwenyezi Mungu, tumekuja tukaziharibu. Ikawa sasa ukikula inakudhuru. Ngano faida yake ni ndogo sana kwa mwili kama utaikula venye haitakikani, lakini ukikula venye inatakikana faida zake ni nyingi. Na ngano, wacheni niwaambie ndugu zangu, kitu yoyote inafaa kuliwa namna Mwenyezi Mungu alitengeneza. Tukikuja tukiongeza ujuzi wetu, hata nyinyi kila mtu munaelewa matokeo inakuwa nini. Ndio ugonjwa wa sukari umekuwa mwingi, watu wamegonjeka sukari wengi sana. Kweli ama uongo? Sukari nyingi inatokana na vyakula vya ngano. Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba ngano, tunashiaga venye iko tu tunakula. Lakini sisi tukakuja tukaonyeshwa kugondolewa ile ngozi na inafanywa inakuwa white. Sasa hapo ndio eti tunasikia raha ya ngano. Sasa tunakuwa tumetoa ile kinga ya mwili. Sijui kama mnanielewa. Muniambie hii ni ujinga ama ndio kuerevuka. Unachukua ile kinga unapatia kuku, ng'ombe wanakula. Alafu wewe unakula ile mbaya. Kwa sababu ngano yoyote ikishakuwa white haina faida kwa mwili yako. Haina. Na nini inanifanya nikasirike? Sijui kwa nini sometimes nikianza kuongea vitu zingine najipatanga, imagine temper tu imepanda. Juu na, yani na try kuona kama sijui mtanielewa, sijui ni, yani sijui kama ndugu zangu. Hebu fikiria venye nimefikiria. Hebu niambie kama na make sense. Ngano inakuja inatolewa ile kinga ya mwili, alafu inaenda inatengenezwa. Inakuwa ni chakula ya ng'ombe, chakula ya kuku, chakula ya nguruwe. Ng'ombe ati inakuwa na afya na wewe unakuwa unadhoofika, unagonjeka. Ngano ukikula venye inatakikana haiwezi kukupatia ugonjwa wa sukari. Lakini ngano imekuwa ikitolewa ile kinga ya mwili, wewe unakula ile ingine. Na hawa watu kwa sababu wanajua wenye wanafanyanga hivyo, hautapata kwa tajiri akikula ati ngano pure, wanakulanga brown. Au ndio wanakulanga zile vitu nzuri nzuri. Maji kama hii anachemshiwa akiamka asubuhi anagonga glass. Lakini we masikini hohe hahe, uko huko ukikula makeki, ukikula nini, ukikula nini, ukikula nini. Vyapati unapika za unga ya white yote. Mahindi inatolewa roho. Mahindi ikitolewa roho, na hiyo roho ndio kinga. Hiyo mafuta ya mahindi ya roho ikienda kwa mwili, hiyo ndio inatengeneza mifupa. Sasa wewe unatolewa, unakula, kinga inatolewa. Ile ngozi ya mahindi inatolewa, inapatiwa kuku. Sasa wewe ndio unapatiwa ile yenye ina faida. Si kuku basi wakule hizo zenye hizo za white, kwa sababu hawa kuku tutawachinja tuwakule. Binadamu, hebu mjaribu kufikiria. Hivyo ndio babu yangu alikuwa anaambia mtu, tumia akili yenye Mungu alikupatia. Usikubali kukontroliwa. Ile kitu yote unaweka kwa mdomo, wewe ndio unajilisha, hakuna mtu anakulisha. Wakati mama yako alikuwa anakulisha, ulikuwa umekingwa na Mwenyezi Mungu, hata ulikuwa unagonjeka. Lakini wakati mama yako alikuachilia, na ujue mama yako hakuna siku alikuwa mama anaweza patia mtoto kitu yenye itamdhuru. Hebu angalieni wale watoto wa kitambo walikuwa wanatafunua mandizi na mama zao, au watu wa 80s. Hebu angalieni mtu wa 80s sasa hivi venye ako na afya nzuri kuliko wenye wamekuja kulewa na maselelak na manini. Guys, nataka mjaribu kufikiria. Sawa, mkikula vizuri afya itakuwa nzuri.
Magonjwa imekuwa nyingi sana, na kama amuamini, huku Gulf kuna ugonjwa nyingi sana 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 sana. Hii maji ya hii ngano ukikunywa, kwanza inakutakasa, ni blessings, inakutakasa. Hii ngano ukikula itakutengeneza ngozi, utakuwa mpaka bright, utakuwa mweupe, ile weupe natural, si ile ya kujipaka. Utakuwa na afya, mifupa yako itakuwa na afya. Hii maji inaenda kuosha damu, inaenda kuosha maini, inaenda kuosha ugonjwa yote yenye iko kwa matumbo yako mpaka mapavu yote, inaenda kuitoa yote yote yote. Hii munaona figo zako zitakuwa smart, inaosha, inapatia figo mpaka nguvu, inakuosha damu. Hii maji iangalieni vizuri. Ni nini Mwenyezi Mungu hakutupatia kwa dunia? Mwenyezi Mungu ametuambia hakuna ugonjwa hauna dawa. Sasa nyinyi mmeshapinduliwa, mnakula tu venye mnataka. Mbegu zote zilipinduliwa, sasa hakuna ile mbegu original. Mbegu mnaleteangwa kutoka wapi sijui. Ama zinakuanga zimetoka heaven ama zinatoka zimetoka wapi sijui. Mbegu. Ati saa hizi juzi nilikuwa nauliza bro, ati anasema nataka kununua mbegu. Namuuliza unanunua mbegu za mahindi, ile mahindi yenye ulikuwa ilitoka kwa shamba, mbegu iko wapi? Hey, ati siku hizi watu waekangi mbegu, siku hizi watu washazoea kununua mbegu. Ujinga. Si mamangu, hata si mamangu, nyanyangu alikuwa anaweka mbegu huku kwa nyumba, huku kwa mabati, mbegu. Mbona kuwa nakula mbegu, mnakula mahindi zote mpaka mbegu, mnaenda mnatengenezwa mbegu huko. Angalieni venye Mwenyezi Mungu ameacha kunyesha mvua, baraka ya mvua imeenda wapi? Juu ya ujuaji, kila mtu ashajifanya mjuaji, mjuaji, mnafanya venye mnataka. Neema za Mwenyezi Mungu anatupokonya. Magonjwa yamekuwa mengi, juu neema mlipatiwa neema kama hizi hamtaki kutumia. Utaacha kitu kama hii uende ukakule ngano yenye imeshatolewa kila kitu, vitamin, kinga yote kwa mwili imetolewa. Guys, mi mjue nimewaambia hiyo ndoto yangu yote yenye babu yangu alikuwa ananisumbua, mjue nimewaambia. Msipoangalia hii video, muende mujiponye. Mimi babu yangu hata nikujia tena kwa ndoto. Ni hivyo, mimi message ya babu nimefikisha. I think hii ndio ile message babu alikuwa ananiambia niwaambie. Hata kwa hiyo video ingine msikize vizuri zile vitu nimeongea sasa, si kuongea kwa hizo nini, hiyo video ingine si kuongea. Kwa sababu I think babu yangu ndo aliniambia mwache kukua wajinga. Kinga ndio hii. Hii kinga inatolewa inaenda inapatiwa ng'ombe, wewe unakula ile yenye haina kinga, ukikula inaanza kukudhuru. Mbona kitambo wakati tulikuwa tunakula mikate kobos, mbona afya zetu zilikuwa nzuri? Saa hii Mwenyezi Mungu anatupatia uwezo, tunaweza tukanunua huku tumekuja Uarabuni, mikate iko kila mahali, biscuit, kila kitu tunakula, afya zetu zinakuwa mbaya. Wakati nilikuwa nyumbani, mimi sikuwa hata hata mkate ukipata, kamkate kamoja mnagawana slice moja moja. Na hivyo ndio mkate unafaa ukule ndio isikudhuru. Saa hizi juu ninaweza nikanunua mkate na nikakula slice 6. Daktari aliniambiaje nisiwahi jaribu. Pesa yote itaishia wapi? Kwa hospitali. Mpaka ile kitu yenye umefanyia kazi yote ugonjeke iende iuzwe. Uache watoto wenye ulikuwa unatafutia uache bila chochote. Wazazi wako wenye ulikuwa unatafutia huku Gulf utawawacha bila chochote mpaka ng'ombe za mama yako zimeuzwa. Na uko na akili. Mwenyezi Mungu ametupatia akili. Na tunaweza tukakula vizuri na tukakuwa na afya nzuri. Kama Mwenyezi Mungu atatuletea mitihani ya ugonjwa ni sawa. Lakini tumia akili. Kinga yote inatolewa, unapatiwa ugonjwa. Hii ndio kinga hii yenye inachemka saa hizi, yenye hamwezi mkakubali kukula. Lazima ukule mkate, lazima ukule keki, we lazima ukule sijui nini. Hii hata ndio inatengenezanga nini? Pombe. Na mjue pombe ni haramu, sijasema muende mkakunywe pombe. Baraka iko hapa. Sasa ni mfanye venye mnataka. Mi message nimefikisha na sijui ni kwa nini nimekasirika. Mungu ndio anajua nimekasirika kwa nini. Juu mi nasikia ni kama nimekasirika. Juu kwa nini hatutumii akili? Kila siku mkiona simu yangu imejaa messages, messages. Endeni kwa TikTok msome zile message watu wananitumia.
Zamzam figo zangu, Zamzam niko na kidney stone, Zamzam niko na mpaka yani ninasikia ninaumia. Mpaka saa zingine najiuliza, we babu ulikuwa unaniambia nitasaidia watu. Mi ni kama yani nasikia niko na mzigo, nimebeba mzigo mzito sana. Wakati watu wananiuliza kila siku nifanye nini, nitumie nini, nifanye hii, nifanye hii. Hiyo nani nasikia ni kama ni mzigo nilijitweka kwa roho yangu. Na ndio unaona yani mpaka mandoto zinanikujia za babu. Kwa hivyo mjue ile message babu alikuwa amenipatia ni acheni kutumia ngano kama mnataka afya zenyu zikuwe nzuri. Na kama mnataka kutumia ngano, mtumie brown. Sawa? Mtumie ngano ya brown. Ni sawa? Acha kutumia ngano ya white. Na ukiacha kutumia ngano, kitu yote ya ngano mwezi mmoja, uanze kukula vitu za kihasili, ngwashe, nduma, sijui utatoa wapi muogo. Wewe utaona afya yako venye itakaa. Sawa? Ehe, Mwenyezi Mungu awaponye na mpone wenye wako na matatizo, na msisahau kusubscribe. Wewe ukipita kama hujasubscribe utakuwa nitakasirika pia. Tafadhali subscribe, tuendelee kujulishana. Ukiwa unapitia unaangalia babu ni nini ataniambia. Babu akinikujia kwa ndoto, akiniambia niwafunze na wafunza. Hii ni kama ni kitu tu iko kwa hati yangu, na saa zingine inanisukumia na wakati mwingine inakuwa ni kama ni mzigo. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja, na hii video yangu nitaiend hivyo. Hii maji unaweza ukakunywa, hasa ngojea. Hii glasi utakunywa ukiamka asubuhi kama hujakula kitu yote, gonga glasi yako, na kama itakuwa nyingi usiku ukienda kulala, gonga glasi yako, na uachane na mikate, ukule brown bread, alafu utaona baada ya mwezi, wiki, wiki mbili, wewe mwenyewe utasikia afya yako, na hii itakusaidia sana kwa mifupa. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja. Mtaangalia hizo video zingine mliona venye nilikuwa nakunywa. Wacheni tumalizie hapo, sawa? Na yeye na msisahau kusubscribe. So guys, maji yangu ndio imekuwa na nimesweat. Ndio hii. Na ni warm na ni nzuri. Babu yangu aliniambia lazima uonje dawa. Upikie watu dawa na uonje na uonyeshe mtu venye inakulangwa. Sasa si mnaona hii ngano? Hii ngano haka kadogo hivyo kamekutosha. Kula. Usitupe. Na kama hutaki wenzi akisi nitakurwanda. Kama hutaki patia kuku, lakini ukipatia kuku mimi sijui utakuwa wewe ni wa aina gani. Kula. Hii ngozi yako inakutengeneza mifupa yako. So nimewaambia ngano ukibakisha hii ya white, hii ingine hii ngozi wanapatia ng'ombe. Sasa wewe unapata kinga wanapatia ng'ombe, na hii ya white wewe unapatiwa unakula. Ukikula unagonjeka. Alafu hii ukikula unaona hii? Utaanza kuona mwili yako ikibright, utaanza kuona ukibright, ngozi yako ikiwa nzuri, ma black spots zikitoka. Unaona kama mimi nakwanga msuku? Na mimi ni mzee, niko na 50 years na huwezi ukajua. Ona? Na hii maji ukikunywa ni nzuri, inakuosha. Nishasema kila kitu. Hakuna ugonjwa itabaki kwa mwili yako. Guys, hii nimefanya juu yenu. My friend, nimeshiba. Nimeshiba. Nimetoka kukula ugali saa hii. Hata Waiguru atanivuta kazi juu anashindwa huyu amekula ugali na ndio ngano anakula. So guys, ni tamu sana. Nitaimalizia baadaye, lakini nimeshiba. So unaweza kula venye nimekula. Na unaweza amua hata hiyo chai utakunywa asubuhi, unagonga kikombe yako na unakula ngano. Unaenda kazini utakuwa sawa kabisa maridadi. So inshallah kuna nini saa zingine. Lakini nimeshiba, alhamdulillah. Na msisahau kusubscribe.